Ya, ikiwa ni siku nyingine tena, so naweza nikakwambia siku ya jana Jumanne, so kuna stori ambazo zilikuwa zimeweza kuzuka kwenye mitandao ya kijamii, stori ambazo alikuwa amevianzisha Mange Kimambi baada ya kushare moja ya videos Diamond akiwa na mmoja ya mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Alita kwenye Instagram. So mwanamke huyo inaaminika ni moja ya mwanamke ambaye alikuwa yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz siku za hivi. Nafikiri tulio wengi mpaka sasa tunafahamu kama Diamond Platnumz yupo na Zuchu kwenye mahusiano mazima ya kimapenzi. So baada ya Mange Kimambi kuposti hiyo videos, ilionekana kama ni moja ya uchochezi kutaka kumharibia Diamond Platnumz kwa Zuchu. So kama unavyojua tena, Mange Kimambi wakati anaposti hiyo videos ya Diamond Platnumz akiwa na huyo bibie, alikuwa akiwaomba wadau waende wakacheki vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuhusu huyo mrembo na Diamond Platnumz. So Mange Kimambi alikuwa anawaomba wadau waende kwenye app yake ili waweze kutazama vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz, na wakati upande wa pili ana promise kana kwamba ana mpango wa kutaka kumuoa Zuchu. So hiyo Diamond Platnumz aliweza kuipinga. So na ujumbe ambao alikuwa ameuandika Diamond Platnumz baada ya hiyo videos kusambaa au hizo posti kusambazwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii. So Diamond alikanusha video hizo kwa kuweza kuandika ujumbe uliosomeka hivi kwenye Insta story yake: nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani, mwaka wa 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasamehana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukrani. Hivyo ndivyo alivyokuwa amekanusha Diamond Platnumz kuhusu hizo videos ambazo zilikuwa zikimuonesha akiwa na mwanamke mwingine, na video hizo alikuwa ameziposti Mange Kimambi kwenye mtandao wake wa Instagram. So alikuwa akiwasi au akiwahimiza fans wake waende kwenye application yake waweze kuangalia jinsi mambo yalivyo kuhusu Diamond Platnumz na huyo mwanamke mwingine. So baada ya Diamond kukanusha baadhi ya hizo videos, nafikiri mambo yaliendelea. Akaja akaibuka huyo mwanamke ambaye alikuwa yupo na Diamond, ambaye inasadikika kuwa ni moja ya wanawake ambao walikuwa wanatoka na Diamond Platnumz. So kama utakumbuka, Diamond alikanusha kuwa mwanamke huyo alikuwa ameachana naye. Imeonekana kuwa huyo mwanamke ni kweli walikuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano siku za hivi karibuni. So mwanamke huyo akaja akashare ujumbe uliokuwa unasomeka hivi kwenye Instagram yake baada ya Diamond kumjibu hivyo. Mwanamke huyo alikuwa ameandika hivi: 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha 2024 Novemba baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugoma kulipa kodi mtu unayenikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call 24/7, afu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo, ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia, kama sio wewe uliyenipangia hiyo nyumba. So mwanamke huyu aliendelea kwa kuandika hivi: umecheza na akili yangu sana wewe, Na ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda. Lakini nashukuru Mungu nilistuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako, kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua. Umeninyanyasa sana. TUMEENDA South, unalala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mi unaniacha chumbani kisa nipo period, afu nakuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao mimi ndio nina makosa eti na kusingizia, wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Mimi siwezi kukublackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote nilizonazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Nimesikitishwa sana kuhusishwa, na pia sitaki huo udhalilishaji wako unaonifanyia. Huo ulikuwa ni moja ya ujumbe ambao alikuwa ameuandika mmoja ya wanawake ambao ilikuwa inasadikika kama anatoka na Diamond Platnumz. So kwa wakati huo, wakati tulio wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Nafikiri Diamond alivyokuwa amekanusha, kuna moja ya videos nilikuwa nimekuwekea kwenye YouTube channel yetu hii ya Umenyaga TV. So ukitaka kuelewa zaidi utaelewa kisa kizima mpaka Mange Kimambi kuanzisha hizo story. So utakuwa na mtazamo gani kuhusiana na hili? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Lakini nikukumbushe tu kuwa siku za hivi karibuni kuna uwezekano wa asilimia kadhaa Diamond Platnumz atamuoa Zuchu, lakini ndo kama hivyo zimeanza kutokea tuhuma kama hizi. So upe mtazamo wako kuhusiana na hili. So utashusha komenti na mimi nitakuja kupita nayo. Yeah.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Shape. Watoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Watoto wana udogo. Shape shape. Watoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Watoto wana udogo. Shape shape.